Nimeongea na wewe, nimeongea na mtu. Wewe hujatusi mtu. Wewe tusingi mtu. Wewe tusingi mtu. Wewe wacha hiyo kelele. Wewe tusingi mtu. Tulia, wacha bangi.
Ne ng'ano kaka chokudho tiko kaka budho kuma kamera o.
Kidero, Kidero.
Sasa hiyo ndio mnaomba tu tafadhali. Mwache mambo ya matusi.
Na kushughulika na waje kushughulika na maisha ya watu.
Usione sisi ni wanyonge, sisi pia ni wanaume.
Watu waende kazi.
Hiyo mambo unadai ati utapiga urudi, mtu arudi jela. Tutarudi. Kama unatafuta kwa watu rent, tafuta tu. Asante sana Mr. Speaker. Nasema hivi. Mimi nataka niambie Matiang'i. Matiang'i, wewe unatoka party of Nyanza kidogo. Lakini mambo ya president wachana nayo.
Yawa.
Kuna michezo nachezewa hapa. Mimi jana nilisikia venye Gachagua aliongea mzuri sana. Gachagua alisema hata yeye anaweza simama. Which means bado pia anamezea hiyo kiti mate. Anangojea tu mambo ya hiyo mambo yake ya koti ikiisha. Kama anaweza simama, anataka kusimama. Na mimi venye najua jamii ya Wakikuyu. Sijaiona Mkikuyu akisupport mtu. Mkikuyu anatakanga yenye inaingia kwake. Mkikuyu atakangi kitu inaenda kwa mtu.
Yes.
Matiang'i kuna michezo nachezewa hapa. Na mimi nataka niseme hivi. Unajua Matiang'i, tukiangalia ukweli, kura yako ni kidogo sana. Unajua Matiang'i akisimama hata na Edwin Sifuna. Sifuna alikuwa na 700,000 hapa Nairobi kama senator. Na ukiangalia Kisii iko na 600,000. Sasa mwenye Sifuna na nani anafaa kuwe president? Tafadhali Sifuna kuwe president. Kwa sababu Sifuna ako na kura mingi kushinda Matiang'i. Mimi nataka niambie Matiang'i popote huko. Sisi tuwezi kuwa tunakuja kufungulia njia, wewe ulikuwa umeenda sijui kufagia kwa bank, sijui ulikuwa umeenda kufanya nini huko Amerika. Sasa saa hii kishakuwa mzuri unataka kuja kusimama. Mimi nataka niambie Matiang'i, kama unataka kusimama kama president wa Kenya, kwanza wale watu uliua, kuja uombe wa Kenya msamaha. Hiyo kitu tunajua. Wakati wako ndio mkono ya Msando ilienda. Wakati wako ndio watu walikuwa wanapatikana nini? River Yala. Wakati wako Wajaluo walikuwa wanapigwa kama burukweka kwa manyumba wakati wa maandamano. Sasa hiyo bado hatuwezi sahau nani? Pendo alipigwa na rungu bila hakuwa anaenda maandamano. Kwanza nataka niombe na jamii ya Wakamba. Mimi nashangaa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka amejaribu kusupport Raila 15 years. Lakini Kalonzo Musyoka mimi sijaisikia akisimama podium anataka president. Sijui anataka nani muongelelee. Na baada yeye pia anasema ako kwa race. Uko kwa race ni uongei. Mimi nataka niulize.
Acha ulize, uko na swali?
Mr. Speaker, kwani huyu member na Mr.
Member.
Speaker, huyu member anakuanga Kenya gani? Kalonzo anashinda saa zote akisema ako kwa
Kwa debe.
saa zote anashinda akisema ako kwa debe. Kwani huyu jamaa ako Kenya gani ama ako mitandao gani?
Mkumbushe alisema wapi na wapi?
Na anafanya mpaka kampeni za mitandao. Alikuwa Machakos akasema kila mahali popote.
Oh, ya mtandao. Ah, kama ni kwa mtandao ni sawa.
Alikuwa Naivasha jana.
Sawa. Kama mwenzangu, nataka nikuambie ndugu yangu, kura ipigwangu kwa mtandao. Kura ipigwangu kwa mtandao ndugu yangu. Kuja kwa memba unaona wao wananchi wenye wako na kura, mwambie Kalonzo akuje atafute kura, aache kwenda Ukambani.
Hawezi.
Mimi nataka niambie Kalonzo. Kalonzo ako na 2 point something, lakini mtu wa 600 votes anataka kumpanga. Mimi nataka niambie Mkamba popote huko, kama Kalonzo hawezani kusimama president, tafadhali hata tafadhali simulete nani ule mwingine mwenye Mjaluo alinyang'anya bibi ule anaitwanga nani? Mutua akuja asimame president. Kwa sababu Kalonzo hataki president, mnamlazimisha nayo. Kalonzo ni mtu anapenda ile through pass. Kalonzo anapenda kupita katikati, anataka tena laundia pita katikati, hakuna kuingia katikati.
Yaani member unamaanisha Wakamba wananyang'anyangwa na bibi Wajaluo.
Laundia hakuna katikati. Kalonzo, wacha nikuambie, Mjaluo alinyang'anya Mkamba, Mwanamke.
Eh.
Kwa sababu hajui kugonga. Hii kitu utagonga na njamba. Hii kitu huwezi gonga na njamba. Hii kitu utagonga na ugali na samaki na omena. Hii kitu huwezi gonga na Wewe unashinda kwa njamba kila siku, utagonga mwanamke. Hii kitu igongwangi kwa njamba. Nataka niambie Wakenya. Nataka kuambia Wakenya. Nataka niwaambie kitu moja. Kama Kalonzo, mimi nataka niambie Kalonzo, nataka nikuibie siri. Natembea najua atakuwa president. Kalonzo, enu tafuta George Natembeya pale Trans Nzoia. Mshikane na huyu jamaa, mkae kwa meza moja. Mshikane. Mtapeleka William Samoei Ruto. Lakini mkileta Matiang'i, ndugu yangu hata huyo jamaa hatapata MCA. Mtu mwenye amekuja na hiyo chama, mimi sijaisikia hata hiyo chama hapa Kenya. Hiyo ni chama yenyu. Nataka niambie jamii ya Homa Bay. Natoka Homa Bay. Bwana, sisi tumechoka kuzika na watu. Na Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikuambie. Tunataka kujua nini inafanyika Homa Bay. Gladys Wanga, tunataka kujua nini inafanyika Homa Bay. Kama deputy governor anataka kupigwa risasi. Sasa nikuulize, mtu kama mimi mwenye natembea na mguu, nitafanyiwa nini? Nataka niwaambie hapa Kenya hakuna security.
Kabisa.
Wa maaskari wenye wanalinda watu, wao tena ndio bado wanakushika.
Wanaua.
Bado wakupeleka mahali tena wanakufinya. Mimi nataka niambie watu wa Homa Bay, hiyo michezo yenye mko nayo, mwachane nayo. Kama mnapigana wenyewe kwa wenyewe, mwachane na hiyo michezo. Homa Bay ni mahali padogo sana, sioni kitu mnapigania. Kama uongozi mnapigania, mwachane na mambo ya kupigania uongozi. Raila juzi alisema kijana wa Ong'ondo Were tunawapatia kiti ya Homa Bay. Nini ya nini? Ya Paul Kabo, nini mnang'ang'ania? Raila akishasema amesema, huyo tutapatia asubuhi. Kwa sababu yule jamaa alikufa kabla hajamaliza tamu yake. Sasa kijana yake akuja amalizie. Kama unataka kung'ang'ana na yeye, ngoja 2027 ukuje ung'ang'ana kijana wa Ong'ondo Were umtoe kwa uongozi. Mimi nataka niambie Wakenya 2027 hata mwenye atasimama na chama ya Malaya, mwenye atasimama na chama ya Mende, huyo ndo tutapatia kura. Lakini William Samoei Ruto, Wakenya wanateseka, tukupigie kura.
Lazima ende.
Mwenye bado atapigia William Samoei Ruto kura 2027. Nafanya hata naogopa kushinda. Ruto amenitumia majini.
Una shrub, una shrub.
Ruto ananinyonga jameni. Ruto. Mimi nataka niambie William Samoei popote huko. 2027 hata ulete mtu wako mwenye atakuwa IEBC, kitu tunajua Wakenya ndio watapiga kura. Na mimi nataka nikuambie round hii tunapiga kura na tuendi kwa manyumba. Tutakaa hapo wanahesabu, mkihesabu pia tunahesabu.
Na naapishwa.
Kabisa.
Okay, mkiapisha si pia tunaapisha.
Apisha.
Nataka niwaambie majamaa, hii Kenya ni yetu. Hii Kenya sio akina Ruto. Hii ni Kenya yetu, sisi ndio tunateseka. Hakuna venye mtu anaweza tuletea mtu mwenye anatufinya, hebu mnatuambia tumpigie kura. William Samoei 2027 unaenda nyumbani asubuhi, Ali the Kogwen utakuwa umeenda Sugoi, uende ukae na Recho. Tumechoka na wewe.